Nawaamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali na hii itakuwa historia. Mnaonaga Waarabu wakisafiri wakija hapa kidogo kikundi cha watu kama 50 hivi 70 70, sisi tunakwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hili wala hatuna shaka. Kwa idadi ya watu ambao wanaitaka hii safari, kwa fan base ambao tuko nayo Kigali Rwanda, sababu kuna mashabiki wa Yanga ambao tutaondoka nao hapa, alafu kuna mashabiki wa Yanga ambao wapo Kigali Rwanda. Mimi mwenyewe jana baada ya kuposti posti kidogo pale DM kumechangamka. Naulizwa pale, unakuja lini? Msemaji, tukuandalie mapokezi. Kwa hiyo nitapokewa Rwanda. Sasa tunaondokaje hapa Dar es Salaam? Jeshi la juu nimemwambia linaondoka tarehe 14. Same day jeshi la ardhini pia itachomoka hapa Dar es Salaam. Kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali. Tarehe 14 pia msafara wa mashabiki wa Young Africans ukiwa na viongozi wa Yanga utaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Msafara huu kwa kuwa tunatumia njia ya ardhi, tutaondoka hapa saa 11 kamili alfajiri hapa Dar es Salaam. Alafu msafara huu utakwenda kulala pale Kahama. Ukishalala Kahama, msafara huu inshallah kesho yake asubuhi pale ni masaa machache pale tunatoboa tunaingia Kigali Rwanda. Kwa hiyo msafara utaondoka hapa siku ya tarehe 14 saa 11 kamili alfajiri. Kurudi ni tarehe 17. Sasa hii inategemea, tutakuja tutaidiscuss baadaye. Tutaidiscuss baadaye kama tarehe 17 au tuongeze siku. Tegemea na mapokezi tutakayopata Rwanda. Tutaondoka hapa na utaratibu, kutakuwa na mabasi rasmi ambayo uongozi wa Young Africans umeandaa. Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Umeelewa hapo? 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi kule, sio Mbeya kule. Navuka boda. Kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo, ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba sio au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nituangie simu, bwana niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda. Narudia, ni 150,000 na club ina cover safari ya kwenda na kurudi. Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania hapa, ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo Washajaza basi mbili hapa ninapozungumza na nyinyi, before hujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari. Before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba basi lishajaa pale moja, na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza kwa taarifa yao hapa pia na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi 4, Kakonko 2, Mwanza 1, Bukoba 1, zishajaa. Zenyewe zinasubiri tu siku ya mechi, safari waanze wavuke waende kule. Sasa hii tufikie sisi mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani ya Pwani, Morogoro, tusiwe sisi tunabaki nyuma kwenye hii safari. Wenzetu ambao mikoa yao ipo jirani kwenda Rwanda tayari wameshaanza taratibu, na hivi ninavyozungumza tayari mashabiki wamehamasika, wameshanunua hizo ticket, wanasubiri safari. Kwa na sisi kuanzia sasa hivi hapa naenda kutaja namba ya simu, ambayo namba ya simu hiyo ukipiga itapokelewa na viongozi wa club na utapewa utaratibu jinsi ya kulipia hela yako. Kwa hiyo tujihamasishe wenyewe mashabiki wa Young Africans, twende kwenye hii safari ya kihistoria ya klabu yetu. Mimi nimekuwa sina aibu kuwaambia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi, na ni fact. Tuna muda mrefu hatujacheza group stage ya Champions League. Hiyo ni fact, haihitaji propaganda. Sasa wa kuimaliza hii ni sisi mashabiki sasa hivi kuungana na timu yetu. Tumeshaona quality ya timu yetu msimu huu inaweza kutufikisha kwenye lengo letu kubwa ambalo tumelijenga la kufika group stage. Yaani quality ya Young African tumeitazama kwenye mechi hizi za awali, mechi za ligi. Tumeshajiridhisha kwamba timu yetu inayo hiyo quality ya kuweza kufikia malengo namba moja ya klabu ya kucheza hatua ya makundi. Sisi mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema mpaka sasa hivi, tuingie kwenye historia ya kuivusha timu yetu baada ya muda mrefu kwenda kwenye group stage. Na hamna kitu kina thamani kwenye football kama hamasa ya shabiki. Yaani mchezaji hata awe mzuri vipi, kama hatacheza uwanja ambao atakuwa motivated na sauti za mashabiki, performance yake haiwezi kuwa juu. Sasa hawa kina Maxi hawa, kina Pacome hawa, profesa huyu, kina Hafiz Konkoni, kina Daktari Aucho wanatuhitaji sana pale Kigali Rwanda. Tena hawa wageni hawa kina yao yao hawa washacheza michuano wakiwa na timu zao toka ASEC huko. Pengine hawajawahi kucheza mechi ya ugenini wakiwa na sapota kubwa. Hii ndio ikawe mara yao ya kwanza. Tukaonyesha wachezaji wetu kweli mlitoka timu ndogo mmekuja timu kubwa. Na timu kubwa mfano wake hata mechi ya ugenini mnapata idadi kubwa mashabiki ambao wanakuja kuwashabikia. Tukienda kwa wingi Kigali Rwanda, sisi hapa Dar es Salaam tukatoka mabasi zaidi ya 30 50. Shirikiana na wenzetu wa mikoa hiyo niwatajia hapo, Musoma huko, Biharamulo, Sengerema, sijui huko Geita. Wao pia wakatoa basi zao 10 10 pale. Na wahakikishia tunakwenda kuijaza Kigali. Na hapo players wetu tutakuwa tumewapa assignment kubwa ya kufanya kule kule ugenini.